Tunasema sote kama mwanamke ni kiumbe dhaifu, au sio? Ni kiumbe dhaifu. Kaa naye kwa udhaifu wake. Huyu kiumbe aw man yunashau fil hilya wa huwa fil khisami ghairu mubin, kalelewa kwenye mapambo, iwe amefurutu ada, lakini kawaida mengine anavumilika. Sio, nifahamu? Sababu kuna talaka hapa zinatoka, mwanamke haoshi vyombo akimaliza kula usiku. Wallahi alazim, mumewe kamuacha kwa sababu tu anabakisha vyombo mpaka asubuhi. Kwani wewe ukakita karoni kaosha vyombo, aibu iko wapi? Kosa liko wapi? Kuna kosa kwamba wewe mwanamume umekaa waosha vyombo mlivyokula na mkeo usiku, asubuhi waosha wewe kabla ya asubuhi, kwa sababu hupendi kuona vyombo vichafu, kwa sababu kuna panya watakuwa viramba, wewe ukavikosha ukaweka kwenye kabati, kuna kosa lolote? Mwanamke haachwi kwa makosa ambayo yavumilika. Wanawachuoni wanasema mwanamke anayeachwa ni nashiza, ambaye nashiza huyu peshapita tayari alwa'dhu, shamuwaidh kwa mawaidha mbalimbali, ittaqillah, madarasani umempeleka, unasema bado kuna mambo hanifanyii mimi mumewe haki zake. Haya, tunakuuliza swali, Allah tabaraka wa taala amekuamrisha amri nyingi, wazitekeleza zote wewe? Nauliza, tunatekeleza zote amri za Allah sisi? Hatukamilishi. Mbona Allah hajatuadhibu akatuondosha duniani hapa, akatuangamiza? Iweje wewe sasa utakamilishiwa ya kwako wewe, mengine hayakamiliki? Ndio maana mkaambiwa kwenye ndoa kuna nini? Atahammul. Atahammul ni yale ambayo hayawezi mwanamke kuyafanya. Usilazimishe mengine, fumbe meza. Sio kila kitu kinasema. Kesi hizo zipo, haoshi vyombo tu basi anampa talaka. Wewe ndio kuwa mzuri kwake. Nasema Ibn Abbas, fayahsunu sahabataha, afanye uzuri wa usuhuba wake. Ndio maana ya bima'rufin, bima'rufin kwa maana afanye uzuri wa wema wake. Akaeleza tena mbele akasema, fala yadhlimuha min haqqiha shay'a, asimdhulumu mwanamke chochote. Maneno hayo Ibn Abbas radhiyallahu anhuma ameyanukuu al-Imam Ibn Kathir rahimahullah. Ay ishratun hasana, kuchanganyika naye kwa wema, kuchanganyika naye kwa wema. Wayajri majra amthalihi ma'a zawjatihi, apite mapito mfano wake pamoja na wake zao. Angalie watu wanavyoishi na wake zao, kisha apite mapito yao wale watu mfano wake yeye. Akaulize, kwani wewe mkeo haswa na kwa na furaha, kuna nini siri? Utaelezwa. Taka ushauri, taka ushauri kwa wale ambao wana khibra. Si umesoma ilmu, si umekusanya matabu, una elimu kubwa ya dini, sawa, lakini kuna watu wana khibra za ndoa, wameishi miaka na miaka, ni wazee ambao wana mvi. Rejea kwao, watake ushauri na maelezo. Sisi vijana hatujitoshelezi, jazba zipo mbele. Nanifahamu sijui, kuna wazee wetu wale, kuna wazee hao, watu warejee kwao. Mtu ana miaka 50 kwenye ndoa, 50 kwenye ndoa, hata talaka haijatoka hapa, hata moja haijatoka talaka. Hawa wanaishi vipi? Nenda kafate miongozo, watakupa miongozo na utafanikiwa. Mtu kaolewa mwezi mmoja, talaka tarehe mbili zilishatoka. Wallahi alazim, talaka mbili mwezi mmoja wameoana, talaka mbili, iliyobakia hii ya moja ya mwisho kwa nini haikutoka? Kwa sababu wametenganishwa tu, huyu kenda kwao, kenda kwao, ndio maana haikutoka hii ya tatu. Lao kama ungelikuwa umerudi nyumbani vile vile, ingekuwa tayari ishakamilika ya tatu. Watu warudi huko wakaangalie mapito ya watu mfano wake na wake zao. Wa hadha huwa al-arjah, na hii ndio kauli yenye nguvu.
Au na hili jambo ndo lenye nguvu. Lipi? Imsakun bima'ruf. Hii ndo alitakalo Allah azza wa jalla, imsakun bima'ruf.